Maana naona inawezekana kuna mtu anakuona lakini kumbukumbu inakuja inakataa. Huyu hapa anaitwa PNC.
Hapo hapo vipi hapo?
Karibu sana 5 Select. Nimefurahi sana kukuona.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Umeni surprise kidogo kwa sababu kuna baadhi ya wasanii miaka yote pamoja na hizi ngoma kutoka kipindi hicho, ila bado lyrics unazikumbuka mwanzo mwisho.
Ndio, ndio. Kwa sababu
Yaani nilitegemea utaimba kuna sehemu labda utamungunya maneno hivi kutokana na nyimbo kuwa za muda mrefu, lakini umeimba mwanzo mwisho.
hamna. Kwa sababu nimehifadhi mwenyewe madokumenti yangu kichwani.
Na ulihusika kwenye uandishi.
Mimi mwenyewe.
Okay, kwa sababu kitu ukiwa umekiandika mwenyewe bwana ni ngumu kukisahau.
Ndio. Ni kweli. Kweli kabisa.
Hivi Muna Love bado unawasiliana naye au mshapotezana?
Kitambo watu tumepoteana wengi sana. Yaani wewe unaonekana unakumbuka mbali kweli kweli.
Sana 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 sana. Muona yuko zake huko Ulaya saa hizi.
Ni kweli. Namuona tunaonana tu kwenye mitandao kama hivyo, mambo yanaenda.
Mara ya mwisho kwa na chat hata DM.
Maana maisha nayo yanakuwa na vitu vingi, kila mtu anakuwa na maharakati yake, haina neno. Kikubwa uzima upo, mkimuona mwenzako yuko mzima, yuko sawa, mnashukuru Mungu.
Okay, sawa. Hivi tukitoka kwa Muna Love, mahusiano yako na Kid Boy sasa hivi yakoje? Maana alikuwa ni nakumbuka alikuwa kutokana na kufukunywa fukunywa, maana unaweza kusema wewe umezaliwa juzi umejulia wapi na kufuatilia ndugu yangu. Zamani Kid Boy alikuwa ni mtu ambaye alienda studio akakutana na ngoma zako, akazichukua, akapenda, akasema hizi naenda kuzicheza akiwa kujui.
Ndio. Akachukua akaenda ni kweli kabisa.
Alikuwa ni mtu wa kwanza kukubali kabisa inaonekana.
Ni kweli. Ni mtu ambaye amenisupport sana, pia namshukuru sana.
Mahusiano yako na yeye yakoje?
Katika watu ambao ndio alifanya mimi mpaka hata nikapata moyo wa kuja Dar kupambana na maisha ya muziki ni yeye. Nakumbuka kabisa mtu wa kwanza kunifanya nikamiliki simu pia ni yeye. Yaani kipindi hicho alinikabidhi simu fulani hivi cha kidole hivi. Ilikuwa kipindi hicho ndio inatamba yani, kipindi hicho ndio ilikuwa inatamba simu hizo.
Kidole juu vilikuwa vinaitwa.
Kwa hiyo nakumbukaga vingi na sidhani kama kuna mahusiano mabaya mimi na yeye ambayo yapo, ni vile tumepoteana tu, kila mtu kama anavyokuambia watu wanakuwa na mambo yao, lakini ni mtu ambaye namheshimu na yeye pia najua alikuwa atakuwa ni mtu anakumbuka mengi mazuri pia kwangu, hata kama kuna mabaya pia atakuwa anakumbuka, lakini mengi tulikuwa tuko watu poa sana tukiwa na yeye.
Okay, lakini pia ushikaji wako na Kiwewe sasa hivi kama umepungua hivi. Ilikuwaje tena hatuwaoni?
Hello. Kiwewe yupo tu, tunaonana watu kwenye mitandao, naona kama hivyo kwenye simu tunawasiliana, tunashare malinki manini, yani lakini tuko pamoja, tunapiga story mbili tatu, lakini ikitokea wakati wa kukutana labda kuna kitu kinatufanya mpaka tukutane, tutakutana, lakini ni watu ambao ni watu wangu wa karibu, Kiwewe, Matumaini, wakina Mtanga, wote wao wakina Bambo, wote watu wangu wa karibu sana.
Okay, sawa sawa, unajishughulisha na nini?
Bana, mimi nafanya sanaa ya muziki wa hip hop. Yeah.
Huyu aliyekuwa kushoto kwangu unamkumbuka ama unamfahamu?
Ah, hapana, kwa sijamfahamu.
Kweli?
Kweli labda namuonaga tu lakini hatufahamiani.
Lakini sura sio ngeni, si ndio?
Sura sio ngeni ya.
Okay, unaijua ile nyimbo Mbona mimi nilishakueleza, unaikumbuka?
Eh, naipata, naipata.
Sasa Mnyamwezi mwenyewe ndio huyu hapa aliyeimba. Watu wanabadilika, umeona? Mpaka
Noma.
Unajua kipindi kile ni kweli huyu ni kawaida.
Gen Z wanakusahau ndugu yangu. Kwa sababu alikuwa mdogo.
Kwa sababu kwanza nafikiri walikuwa wadogo, alafu mimi pia nilikuwa na muonekano fulani hivi wa kitotototo. Sasa hivi ukimsurprise tu hapa mwambia huyu ni nani, lazima ashangae. Huyu ni nani, kama anamfananisha kama sio anakuja au atakuwa nani huyu?
Who this guy?
Yeah.
No, masana ndio maana lakini alipokuona akasema sura sio ngeni, ila kukukumbuka exactly wewe ni nani ndio inakuwa shughuli.
Ni kweli.
Wanaitwa PNC bwana, tuko naye leo. Niambie kwanza unajisikiaje kumuona?
Ah, ni noma kwa sababu ndani leo lazima kiwake.
Noma eh? Mtaani lazima kiwake.
Nashukuru sana.
Humu ndani yenyewe kuna waka leo.
Sawa.
Kweli kweli aisee.
Yeah.
Sawa sawa, karibu sana mwanangu. Wakati unakuja hapa nilivyokuona tu na muonekano wako nikasema huyu atakuwa na usanii au ni Mnyamwezi tu.
Asante. Hamna, mimi ni msanii Mnyamwezi wapi?
Msanii wa unaimba rap, unaimba bongo flava au nini?
Mimi nafanya hip hop yani.
Hip hop.
Yeah, freestyle nini?
Ugumu kabisa.
Sote.
Kwa hiyo tukikuwekea biti hapa unaweza.
Eh. Yeah.
Sawa, biti lako linakuja. PNC, kuna kipindi fulani hivi kuna picha zako zilikuwa zina trendi miaka ya nyuma kidogo hapa.
Naam.
Picha ni za zamani lakini zikaja kutrendi kama miaka miwili nyuma. Ulikuwa unaonekana huko wewe pamoja na kiongozi wako alikuwa ni Ustadhi Juma, ukawa unaonekana wewe umepiga magoti, picha zenyewe hizo hapo. Si unazikumbuka?
Sipendi kwanza kuzungumzia habari hizo kwa sababu ni habari za miaka iliyopita huko. Yaani unajua sometimes naachaga vitu vinakuwa vipite huko ili tufanye vitu vingine. Lakini ulitaka kuuliza kwamba ilikuwa ni nini sasa?
Nilitaka kusema kwamba baada ya kuona watu zile picha wakawa wanatarajia kwamba Kuna baada ya pale kuomba msamaha na vitu kama hivyo kwamba unaweza ukarudi tena mjini ukiwa na kasi, lakini kukaibuka tena kimya. Yaani kama vile ile jambo limepita lakini hamna chochote ambacho kinaendelea.
Na wala haikuwa issue ya kwamba mimi na yeye mshikaji tumekosana. Hiyo ilikuwa ni moment fulani tu ilitengenezwa, lakini mwisho wa siku haikwenda vile ilivyotakiwa, kwa sababu watu walikuja kuvifanya vitu vikaenda kabla ya vitu vyenyewe vilivyokuwa vimetakiwa kuwepo kufanyika. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kila mtu ikawa mzigo kimemuelemea yeye, ikabidi kila mtu aparaganyike aruke vitu, lakini hakuna issue ya kwamba mimi na Ostaz tuna ugomvi au yeye ana ugomvi na mimi, hakuna. Ni mipango mwenyewe ilivurugika ambayo ilivyokuwa itakiwe kuwa. Kuna project ilikuwepo inaitwa Sina Makosa, lakini haikuenda sahihi kwa sababu ya yule mtu aliyokuwa ameshika kile kitengo cha kuweza kuyaendesha mambo, alikuja kuvurunda mambo na mwisho wa siku akashindwa kuya handle, na mwisho wa siku na sisi wenyewe tukajikuta vitu, unajua vitu vimesurprise watu sana, sio kitu kidogo hicho, ni kitu ambacho kilikuwa ni jambo lingekuwa ndio liko kwenye mstari, tungeweza kueleza watu bana, hii iko hivi na hii iko hivi kwa sababu ya hii.
Sana. Iko hivyo. Ilikuwa ni kama kiki fulani hivi ambavyo wanatumia wasanii wa sasa hivi.
Ilikuwa ni issue tu, ilikuwa ni vitu tu ambavyo vilikuwepo kwa ajili ya vitu vya project ambayo ilikuwepo, hiyo inaitwa Sina Makosa. Na bahati mbaya haikuwepo, haikuweza kufanyika, lakini hakuna chochote kusema. Watu walitengeneza wakavaa kitu kichwani mwao kwamba hawa watu wamekosana sana, lakini mimi na Ustazi hatuna beef yoyote na hatuna ugomvi wowote. Tunapiga story. Ukiangalia hata kwenye page yake hapo kuna post nilikuwa natoka nani Mwanza juzi kati, alinipigia simu, sikujua kama anachukua video call, lakini kuja kuangalia nani ile ameposti kwake wana tunavyozungumza yale maongezi na nini.
Sawa.
Nakumbuka mpango wake wa mwisho kabisa aliojadili, alisema natamani kurudisha Mtanashati tena, ila nikirudi niko Kenya, nikirudi tutakaa tuzungumze. Basi tulishia hapo, tunasikilizia.
Sawa sawa.